Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri jambo moja. Nilipokuwa Chama cha Mapinduzi,
Mheshimiwa Bunge, tusikilizane kwanza.
nilipigwa, nikafundishwa how to be a good political leader. Nimeomba niliseme hilo. Na huku pia niliko nimeendelea kufundishwa hivyo. Na moja ya sifa ya kiongozi kuwa na akiba ya maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, na jambo lingine tuliweza kufundishwa ni namna gani kila muhimili una majukumu yake. Na unapopewa madaraka usitumie madaraka yako vibaya, usitumie madaraka yako kwa kujinufaisha wewe, tumia madaraka yako kwa kunufaisha taifa na Watanzania kwa ujumla. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona hivi karibuni vijana wanaoaminiwa, nasikitika sana kama mbunge kijana, nasikitika sana, wanatumia madaraka yao vibaya. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengine wanaenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema tuko karibu na bwana mkubwa, tutaendelea kuwachafua nyinyi, bunge si lolote, si chochote, na tutawashughulikia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo hiki kitukufu kina waziri mkuu kama kiongozi wetu wa bunge, kina kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, kina spika ambaye anatuongoza pamoja na sisi wabunge. Hatuwezi kukubali chombo hiki kikashushiwa hadhi na watu ambao tunawapitishia bajeti hapa eti kwa magambo kwamba wako karibu na mabwana wakubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waitara amezungumzia swala la mkuu wa wilaya. Hivi tunavyoongea, wakati tunachangia mjadala wa kamati ya UKIMWI, mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amenipigia simu na kunitisha kwamba yeye yuko karibu na bwana mkubwa, hatatushughulikia sisi wabunge, si lolote si chochote.
Ndio nani pale?
Na amesema ataanza na Msukuma, ataenda kwa Halima Mdee, ataenda kwa Esther Bulaya, na amewataja baadhi ya wabunge mbalimbali, kwa Sugu, kwa Msigwa, kwa wabunge wengi tu amewataja. Amesema ana mamlaka hayo, na amesema mnashangaa nini yeye kwenda Marekani? Na alimpigia simu hata Esther Matiko kamwambia ameshakaa Ufaransa sana, hakuna atakayemtisha bunge, nyie si lolote si chochote. Amesema wabunge hawana akili. Makonda ni mdogo wangu, mimi nilimwachia idara ya uhamasishaji na chipukizi. Alipita tu UVCCM, akutengenezwa kuwa kiongozi. Haiwezekani umepewa mamlaka ya namna hiyo, na ndio maana anafika hata katika mkutano wa hadhara unapiga simu unamweka kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu kwenye loudspeaker. Ni dharau kubwa sana, na sisi tunasema hatuwezi kama bunge likadhalilika, lakini hatuta pia kubali kama kiongozi mkuu naye akadhalilika kwa kuwekwa loudspeaker katika mikutano ya hadhara.
Hilo lazima tuliseme hivi. Sasa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti, huyo huyo wakati katika mwendelezo wao wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mtwara aliendelea naye akasema, Bwana Usi, Chua Chua, Mwambe si lolote, si chochote, na wenyewe wakamatwe. Mambo kama haya hatuwezi kuyaruhusu waheshimiwa wabunge.